Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
E bwana, kama ambavyo nimeweza kuambia hapo awali kwamba tutapiga stori na jamaa ambaye anataka kuolewa kuhusiana na nini? Anataka kuolewa na mwanamke, mwanaume. Maana hapa tulivyoingia tu stendi kuna baadhi ya watu bana wakasema bana, njoo huku sisi tukuoe. Mambo ni mengi kinoma noma. Sasa tutakwenda kufahamu mengi kutoka kwake, kuweza kufahamu kile ambacho yeye ameweza kukiandaa. Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Safi kabisa.
Kwa jina vile unafahamika kwa jina gani?
Kwa majina nafahamika kwa jina la Pengo MC. Ya, hilo ndio jina langu kubwa, natumia Pengo MC.
Pengo MC.
Ya.
Tumeweza kuona umetreni sana bango lako la nataka kuolewa. Hivi karibuni kama naweza nikasema kama mwezi fulani hivi, kulitokea na dada ambaye yeye bwana alikuwa anatembea na bango kwamba anatafuta mume. Ni idea ambayo umeitoka kwa umepata kwa yule dada au nawe kuna kitu chako ambacho kiliweza kukukuta kakupelekea mpaka utembee na bango kama ila nataka kuolewa?
Hii ni siwezi kusema ni idea kwa sababu hiki ni kitu ambacho kilikuwa kipo. Sawa. Kama ni kitu ambacho kipo na kimetokea moja kwa moja, kwa hiyo ni jambo la heri na jambo la kushukuru Mungu kwa sababu mimi nilikuwa nimepanga na nina plani zangu, na maana mimi sijaiga kwa yule mdada, ila nilikuwa na plani yangu ya peke yangu. Sasa hiyo plani yangu naona imekubali moja kwa moja. Ndio maana hata hivi nimetoka mkoani, nimetoka kijijini niseme, nimetoka Mbeya mpaka nimeingia hapa mjini kwa sababu namtafuta mtu alionifanya mpaka mimi nifike hapa sasa hivi. Ina maana mimi lengo langu kubwa sana namtafuta Madam Rita.
Madam Rita.
Ya, Madam Rita ndo alofanya mpaka sasa niko hapa na nimemletea pete yake hapa Dar es Salaam kwa sababu aliniambia nimletee pete.
Madam Rita ulikutana naye vipi?
Madam Rita alikuwa amekuja Mbeya kwenye BSS. Alipokuwa amekuja kwenye BSS kwa mwisho wa siku nikawa nimeingia na bango langu kama hivi limeandikwa nataka kuolewa, nikaimba kidogo pale. Baada ya kuimba kidogo akaniambia bwana sasa mimi naomba niletee pete. Sasa aliponiambia niletee pete nikaona sasa Mungu kama ameshuka hivi. Akawa na roho ya huruma kwa sababu nilikuwa nawaza sana ndapataje mwanamke kama Madam Rita. Na hivi sasa nasema nimempata na pete yake nimemletea hivi ninavyoongea, pete yake nishamletea na hivi niko Dar es Salaam kutoka mkoani, hivi sasa hivi namtafuta Madam Rita.
Madam Rita ina maana kwamba kabisa umeandaa na pete yake kama ambavyo unaweza kuzungumza. Ni maneno gani ambayo alikufanya uweze kupenda kile ambacho aliweza kuzungumza Madam Rita?
Yani hebu ongea tena.
Ni maneno gani ambayo yalikuvutia kwa Madam Rita ambaye akakupelekea uweze kuhitaji kuwa naye?
Yani after shot nasema ukarimu wake kwa sababu kwanza hata target ilikuwa sio ya kwake. Ile target ilikuwa sio kwa Madam Rita, ile target ilikuwa ni sehemu tofauti kabisa kwa sababu nishafanya event za nje pale kabla sijaingia kule ndani. Kwa hiyo baadaye nikawa nimekutana na Minali. Minali na mwenyewe kwanza nilimpenda Minali cha kwanza. Nilipomwona tu nje pale Minali nikampenda yani kwanza. Akaniambia mimi sina hela kukuoa, tafuta mtu mwingine. Akasema wewe umemtarget nani? Nikamwambia nimemtarget Salama. Baadaye akaniambia sasa Salama utamweza kweli? Ya, nikamwambia basi. Mwisho wa siku nikaingia kule ndani kwa sababu nikazungumzia kwamba mwanaume ambaye yuko vizuri na mwanaume mzuri kuliko wanaume wote. Ina maana mwanaume mzuri alikuwepo ni mimi hapa Pengo MC Mbeya, anasema handsome, mwanaume aliyokamilika ambaye niko safi. Kwa hiyo nikaingia ndani kule kwa Madam Rita ndo alionipokea vizuri. Ila Salama nikaona kabisa mishipa yake ya ufahamu ikawa imekatika. Alivyoona tu nimeingia na bango kwa sababu hakutegemea kuniona mtu kama mimi pengine. Basi mishipa yake kazimika, nikaona amelala kabisa. Ila Madam Rita akanipokea vizuri na ameniahidi bwana nitakuoa, kalete pete, leta na wazazi. Lakini wazazi nimewaacha kwa sababu wameniambia wewe nenda tu, kikubwa mkubaliane, muelewane, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa ishara na hivi nimefika na nimemletea pete yake kutoka mkoani.
Pia nataka tuione kwanza hiyo pete ya Madam Rita. E bana, mfuatiliaji wa King Po TV, Pengo MC, kwanza tutolee kwanza pete ambayo ameweza kuiandaa kwa ajili ya Madam Rita bana. Kama ambavyo umeona bana. Hii ni pete ambayo unaiona hapo na ni special kwa ajili ya Madam Rita. Hebu tuambie hiyo pete ina gharama kama za gharama yake ni bei gani?
Hii pete nimejitahidi kidogo, nilikuwa nimeuza mbuzi zangu. Baada ya kuuza zile mbuzi mbili, kila mbuzi niuza 50,000 50,000. Kwa hiyo niseme nimenunua kapete haka nimenunua kwa shilingi 100,000 kwa sababu ya kumletea Madam Rita angalau nimvalishe kitu cha thamani kidogo. Yeah.
100,000.
100,000 tu ndo ambayo nimenunua hii pete.
Na madini yake ni aina gani?
Kwa madini hapa ndo sijajua, ila mimi ninavyoona yanawakawaka tu kwa sababu nikasema nichukue kitu cha thamani kidogo ambacho hata akivaa yeye mwenyewe anakubali. Ndio maana ukiangalia hapa pete inawakawaka kwa sababu yake, kwa sababu akivaa, kwa sababu jinsi alivyo, akivaa na kitu kinachowakawaka kina Kina make sense sana.
Okay, sawa. Na umeweza kuiandaa hiyo pete vipi? Haijapita kwa shehe kidogo kwamba akiona Madam Rita tu lazima aelewe?
Hapana, haijapita kwa shehe yoyote yule yani. Haijapita kwa shehe. Yaani ni pete tu ambayo ataikubali tu.
Lazima ikubali.
Kwa sababu haina kitu chochote cha ajabu kusema sijui imefanyiwa nini, hapana. Ila ni kitu kizuri kabisa.
Okay, sawa. Nataka kufahamu pia ikitokea kwamba Madam Rita ana mume wake inakuwaje? Mume Madam Rita huofi chochote kile?
Yaani sijasikia.
Mume wa Madam Rita, mume wa Madam Rita huofi chochote kile?
Naweza nikasema mimi hapa ndo nitakuwa mume wa Madam Rita kwa sababu Madam Rita ninavyojua hana mume. Kwa ndo hivyo yani. Na mume wake wa kwanza nadhani nitakuwa ndo mimi hapa kwa sababu aliniambia nimletee pete. Kwa mimi ndo mume wake bora nadhani. Nadhani mpaka sasa hivi ninavyoongea hana mume.
Hana mume.
Yeah.
Una hakika kwamba Madam Rita hana mume?
Ya, nitakuwa na uhakika hana mume, ndio maana aliniambia kufanyaje? Aliniambia nimletee hii pete. Ndio maana nimemletea hii pete moja kwa moja kwamba hana mume.
Okay, sawa. Kuna mengi ambayo yanazungumzwa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba labda ni kiki, kuna jambo lako ambalo unataka kulifanya, lakini mwingine anahisi kwamba labda kidogo akili kidogo zimechenga. Unajua kila mmoja anatafsiri kivyake. Hebu tuweke wazi hili jambo kwamba kuna kitu gani behind.
Mimi hapa mtu ambaye nataka kuolewa naye kwa mtu ambaye afahamu, na maana mimi nataka niolewe na mwanamke. Nataka niolewe na mwanamke ambaye ni Madam Rita. Na lengo langu la hii bango sio kwamba naandika kwamba natangaza ndoa nioe mwanaume sio nani, hapana. Namtaka Madam Rita kwa sababu alinipa ahadi yeye kama yeye. Alivyoniambia bwana nataka nikuoe niletee pete, basi ndio maana nikaja bila hiana, ndio maana nimekuja na hii pete kwa sababu yake Madam Rita kama yeye.
Sawa. Kuna baadhi wengine wanatafsiri kwamba wewe unataka kuolewa, it means kwamba labda unataka kuolewa na wanaume au na namna gani? Hebu tuweke wazi pia na hili jambo. Vipi mwanaume akitokea, maana unataka kuolewa ujue.
Ndio kama hivi unavyoona wanaume ni wengi ambao wanahisi labda kwamba ni mwanaume ameandikiwa mwanaume, lakini hawajajua kwamba hii kitu imetengenezwa kwa sababu ya mtu fulani. Ila hii ni special for Madam Rita.
Madam Rita peke yake.
Ya, Madam Rita peke yake tu, hamna mwingine. Na ndio maana nimefika hapa kwanza, naona inatakiwa kwanza Madam Rita awe na roho ya huruma sana. Kwa sababu tangu nimefika hapa siku ya kwanza tu nimefika, nimeenda kulala kituoni.
Mlake tuone.
Ya, alonifanya nilala kituoni na maana ni Madam Rita mwenyewe.
Shida ilikuwa nini?
Na shida kubwa ina maana ni mimi sehemu niliyofikia ilikuwa sio salama, sio nzuri. Kwa hivyo yani baada ya kufika tu nikalala kituoni, sio mbaya kwa sababu nasema ni mipito tu na ni mapito, kwa sababu yeye mwenyewe aliniahidi bwana njoo, na hivi nimekuja kwa sababu yake. Nadhani atapata habari na habari anazipata sana. Yeah.
Okay, sawa. Labda umeweza kumwandalia pete, lakini pia umeweza kumwandalia bango kama hivyo kuweza kuthibitisha mbele ya umma kwamba unataka kuolewa na Madam Rita. Hebu tufahamu kwanza kikubwa ni kitu gani, kwamba ana pesa zake au kwa sababu ana umaarufu wake? Kwa upande wako wewe, hebu tueleze wazi kwa hili jambo. Unataka kuolewa na Madam Rita kutokana na nini? Sababu kubwa ni nini?
Kitu cha kwanza ucheshi wake Madam Rita ambao anao. Kitu cha pili, Madam Rita ni mtu ambaye amejiwekeza, ni mtu ambaye yuko vizuri kwa kila kitu. Pesa anazo. Yaani after short sasa maisha anayo. Maisha anayo. Kwa hiyo nadhani akinichukua mimi kama mimi hapa mwisho wa siku nadhani atanifanya na mimi nionekane ni mtu katika watu. Pengine hata mimi kwenye familia yangu naonekana nimetoa mkosi. Ndio maana nimesema nitakiwa Madam Rita yeye kama yeye nitakiwa afikirie. Pia awe na roho ya huruma. Awe na roho ya huruma. Anapoona mtu anatembea na bango lake hivi anatafutwa yeye, kwa hiyo nitakiwa awe na roho ya huruma tu. Yaani yeye popote pale anapopata hii habari nitakiwa nitafute.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo ukiwa mtaani, labda ukishika bango lako kama hivyo?
Changamoto ni kubwa sana na ni nyingi sana. Nadhani wewe mwenyewe unaona changamoto ni kubwa kwa sababu kuna tuseme sana sana upinzani mkubwa unakuwepo kwa sisi wanaume wengi, wanadhani labda kwamba nawadhalilisha wao. Na pia ukifuatilia kwa awamu ya pili unashangaa mwanaume anayekuja kukuambia hivyo, mwisho wa siku anakuja kuona kama vile namdhalilisha. Mshangaa huyo mwanaume analelewa na mwanamke wake ndani kwenye nyumba. Kwa sababu ukiangalia mwanamke ndo anakuwa na akili nyingi sana ndani ya nyumba. Pengine unakosa mwanaume lakini mwanamke anakubeba, anakusaidia kwa vitu vingi sana. Alafu wewe mwanaume unahisi kabisa ndo umeoa. Kwa mwisho wa siku unashangaa mwanamke mwenye kazi amekuwa wewe mwanaume bila wewe kujua, japokuwa nyumba ni ya kwako mwanaume. Kwa hivyo tu.
Na labda ikitokea Madam Rita amegoma kuweza kupokea pete yako, ni kitu gani ambacho utakifanya?
Kugoma hataweza. Hawezi kugoma kwa sababu naweza kusema hawezi kugoma kwa sababu ni kitu ambacho alikitaka yeye. Ina maana angekuwepo amekikataa au Madam Rita yeye aliniambia nisimletee, ingekuwepo ni sawa. Lakini yeye kama yeye Madam Rita ameniambia bwana naomba ulete, naomba uniletee pete, pia uje na wazazi. Ndio maana nimesema wazazi wameniruhusu. Sawa, baada ya kuruhusu wazazi na maana mimi nimekuja mimi kama mimi mtupu, nimekuja kujitupia kwake Madam Rita. Kwa hiyo awe na roho ya huruma.
Awe na roho ya huruma.
Awe na roho ya huruma. Kwamba mimi nimeshafika hivi, nimetoka mkoani Mbeya, nimekuja Dar es Salaam kumtafuta yeye. Ina maana sasa hivi ndo niko Dar es Salaam, sehemu yenye joto.
Hivi nimefurahi kwanza nimefika, kwa sababu bila yeye pengine nisingefika hapa. Yeye ndo amenifanya nifike hapa na hivi namtafuta yeye.
Na hii ndo mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutimba Dar es Salaam.
Ya, naweza kusema ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa Dar kwa sababu yake yeye, ndo mara yangu ya kwanza kabisa kwa sababu ndo yani hivyo yani. Ya.
Na labda umesema kwamba umetoka Mbeya. Hebu tuambie Mbeya sehemu gani?
Mimi nimetokea Mbeya Nzovwe, mitaa Ndanyera. Yaani after kusema tu Mbeya nadhani Mbeya wanaelewa. Mbeya Nzovwe ndo nilipotokea.
Ulivyoanza kufunga safari kutoka Mbeya mpaka kutoka Mbeya of course mpaka Dar es Salaam, kitu gani ambacho uliweza kuzingatia kabla hujaanza safari?
Kitu cha kwanza ni kulikuwa na imani na kupanga mipango yako mwenyewe. Japokuwa safari ilikuwa ni ngumu kwa sababu pia tena nimetoka kule tena Mbeya, baada ya kufika siku ya leo nimekaa kama siku 3 njiani. Penye maana gari ambayo tulikuwa tumepanda tena tumekamatwa na maskari, tukalala njiani. Kwa hiyo ikawa ni kama mkosi tu fulani, lakini tunasema tunapigana nayo. Maana Mungu anasema pigana na vitu, pigana na maovu yote yanayokuja mbele yako. Kwa hiyo tulipigana nayo, mwisho wa siku ishara ndio hivyo nimefika.
Sawa. Mengi yanazungumzwa, mengi yanasikika, lakini pia natamani kuweza kufahamu mbali ya haya yote ambayo unayafanya, unajishughulisha na kitu gani?
Kitu kingine ambacho nafanya, mimi ni msanii. Naimba. Ndio maana Madam Rita pia tumekutana kwenye BSS, kwenye kuimba. Kwa mpaka hivi ninavyokuambia Madam Rita nimemtungia nyimbo yake. Ya, na nyimbo yake tayari inaitwa Nataka Kuolewa, ina video kabisa, hiyo special for yeye. Iko tayari hiyo video, nadhani YouTube pia ipo, ni nyimbo ambayo ipo tayari. Inaitwa Nataka Kuolewa hivi hivi.
Na YouTube pia mtu akiingia kama anaweza kaona hiyo video.
Mtu akiingia YouTube anaandika Pengo MC Nataka Kuolewa, anaona pale.
Okay, sawa. Na humo ndani umezungumzia vitu gani?
Ni hivyo hivyo vitu vya kuhusu kuolewa olewa. Nadhani hata ningekuwa na nini ningekupa hata kama ni verse moja ningeimba tu kidogo, yani labda ingekuwa ni nzuri zaidi.
Haina shida, hebu tupe kidogo.
We mama, we mama, we mama, nataka kuolewa. Ami nataka kuolewa. We kuolewa la wala sina mashaka. Kwa jimama nimefika sitoki kutafuta. Mama la mama na nijali sitakiwa mizinga. Ne mwana wa Shilume ihwanza hwejwe. Awe, awe.
Okay, sawa. Kumbe singeli.
Hiyo ni singeli yani.
Okay, sawa. Na idea kwamba imekuja mara baada ya kuweza kukutana na Madam Rita, si ndio?
Yaani?
Idea imekuja mara baada ya kukutana na Madam Rita.
Ya, nilivyoingia lile bango pale ndani nikaona nifanye na hii idea itakuwa nzuri zaidi.
Sawa. Mimi nataka tu kumalizia kwa kumalizia nataka nikukabidhi maiki uweze kuzungumza na Madam Rita direct kabisa. Ukishika maiki hii hapa King Po TV, zungumza naye lolote lile.
Mi kwanza nataka nizungumze kitu kimoja kwako wewe Madam Rita popote pale ulipo. Mi ndo Pengo MC kama nilivyokuelekeza kipindi niko Mbeya, na nadhani ulipata habari, ulisikia vizuri kwamba mi ndo mwanaume ambaye nimejazia kila sehemu. Kwanza mi ndo handsome wa Mbeya, mi ndo mwanaume rijali. Yaani nimekuja Dar es Salaam kwa sababu yako, mimi nakupenda sana. Naomba uendelee kunipenda na unipende sana, na hivi naomba unipokee. Hivi niko Dar es Salaam nakutafuta wewe. Popote pale ulipo naomba unipokee. Madam Rita naomba unipokee. Napata shida sana hapa mjini. Napata shida sana. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachoomba Madam Rita naomba unipokee. Kuwa na roho ya huruma. Kuwa na roho ya huruma Madam Rita. Asante sana.
Bwana mfuatiliaji wa King Po TV, mimi naona kama tumefika mwisho hivi. Kwa kama una lolote la kuweza kuongezea basi hapo chini sehemu nzuri kabisa andika comment, dondosha comment zako kwa jamaa huyu hapa ambaye anataka kuolewa. Sasa leo bana tumeweza kujua mengi zaidi kwamba anataka kuolewa na Madam Rita, maana kuna baadhi ya watu wengine bana wakasema jamaa vipi? Sio riziki ni nayo inakuaje, lakini mwisho wa siku kumbe anataka kuolewa na jimama, na jimama mwenyewe ndo kama ambavyo ameweza kumtaja Madam Rita. Anaitwa Pengo MC. Nadhani hapa tumefika mwisho kabisa. Dondosha comment zako hapo, mambo yatakuwa poa. Usisahau kusubscribe, turn on notification, lakini pia kwenda kule Instagram ambako unapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitufollow follow back, and then kama utakuwa na ujumbe wa maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Asante, na hii ni King Po TV, the best quality.